Unapokeaje matokeo haya na namna ambavyo timu yako imecheza?
Matokeo nimeyapokea kwa masikitiko. Tulipata nafasi nyingi tumezikosa. Ndo mpira, tutafanyaje? Ndo football. Kuna kushinda, kudraw na kufunga.
Unadhani nini kimewagharimu nyie leo?
Nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuzitumia, ndo kitu ambacho kimetugharimu.
Wakati kabla michuano hii kuanza, walikuwa wanaonekana watani zenu wa jadi Yanga ndio wako kwenye kundi la kifo kutokana na aina ya timu ambazo wako nazo kutoka za kaskazini. Kwa hiyo mmeonekana kama mna unafuu, lakini sasa hivi ni kama imebadilika hivi. Mtu wa kwanza kupoteza point kwenye kundi lenu, point zote tatu, anakuwa Simba Sports, kwa sababu mechi jana ya kwanza imeisha 1-1. Nini ambacho unaona sasa hivi katika hatua hii ya makundi, nani kwenye kundi la kifo, nyie au Yanga?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mara nyingi Simba Sports mechi za mwanzo kwake zinakuwaga ngumu kama hivi kwenye group stage, hata kama wako kundi la kifo au kundi la kawaida. And then ikiwa last huwaga tunafanya vizuri na tuna qualify kwenye lile group.
Kama unapata nafasi ya kukutana na kocha Pantev wa Simba Sports utamwambia nini?
Ajaribu kuwa, yani asijaribu jaribu kikosi, ajaribu kupanga kikosi ambacho kitatupa ushindi na ajaribu kupanga mastriker ambao wanaweza kutupa ushindi. Kwa sababu kama ulivyoona leo hajaanza na striker, kaanza na viungo washambuliaji and then striker akamweka nje. Mwisho wa siku hatujapata matokeo mazuri, lakini next time akiweka striker tunaweza tukasaidiwa.
Unadhani alikuwa anajaribu au ndio mipango yake alikuwa anaiaminia?
Nahisi alikuwa anajaribu, sio mipango.
Unaona maisha ya Pantev yakiwa na muda gani Simba Sports?
Hilo siwezi kuliongelea, wanalijua viongozi.
Like kwa namna timu inavyocheza unaona na muda mrefu kuwepo Simba.
Timu inacheza vizuri na kocha ni mzuri, ni mistake tu. Kama mwanzo nilivyokuambia ni football, football ndio ilivyo hivyo.
Tunashukuru tumeshapoa.
Ulitarajia unaweza ukapoteza mchezo wa kwanza nyumbani wa hatua ya makundi?
Kwa kweli haikuwa matarajio yangu hata kidogo. Matumaini yangu nilikuwa najua kwamba hii mechi lazima tutoboe, lazima tuwashinde.
Kwa jicho lako la kishabiki, baada ya kupoteza mchezo huu, unadhani nini kiliwakwamisha leo mpaka kutopata alama tatu nyumbani?
Kwanza kilichotukwamisha kwani ni kocha. Mimi kama mimi mshabiki moja kwa moja la mwazangu napeka kwa kocha kwa kikosi ambacho amekipanga kipindi cha kwanza, kwa sababu hii mechi ilikuwa kipindi cha kwanza kila kile tunamaliza. Tumepata nafasi ya tuko nyumbani. Unaona sisi kama tuko nyumbani tulikuwa lazima tuone washambuliaji. Washambuliaji wetu wa timu tunajua kuna Soa yupo pale, kuna Mwalimu yupo pale na Mukwala, unaona. Ila sasa wote watatu hayupo, Mwalimu katujazia viungo, tunacheza mpira katikati tu, unaona. Hiko ndicho ambacho kimetukosti kutoka kipindi cha kwanza. Kocha angekuwa ameweka kikosi kazi, tungepata matokeo kipindi cha kwanza. Yaani mechi tulikuwa tunamaliza kipindi cha kwanza hii. Unaona. Ila hata hivyo hatujakata tamaa, huu ndio mwanzo. Hii ndio mechi ya kwanza tunacheza. Ilishatokea kama hivi, tulishapoteza mechi ya kwanza, ya pili, ila ya tatu na nne tukafanya vizuri, bado tuna matumaini ya kusonga mbele.
Kwa aina la kundi lenu ambalo lina Esperance de Tunis, Stade Malien ambao umetoka sare ya bila bila jana, nyie mnapoteza, mnashika mkia. Petro Atletico akiongoza, mnaona mna nafasi ya kurudi?
Bado tunao nafasi, wala tuna shida. Tunao nafasi tena kubwa sana. Tumepoteza pointi hizi tatu, bado tunazo pointi tena 15. Kwa hiyo tunao nafasi.
Kwa hizi mechi ambazo umeziangalia za mwanzo za timu zote nne, unawatabiria nani na nani wataenda hatua inayofuata kutoka kwenye kundi lenu?
Hapa wa kwanza ni sisi, labda tu nikwambia ambao watatufuatilia. Wa kwanza ni sisi wenyewe Simba Sports.
Kama mtaongoza kundi.
Kwa hali yote tutaongoza kundi. Sababu huyu katupiga hapa, ila nyumbani kwao lazima tutampiga. Tumeshajua makosa yalikuwa wapi. Leo hata wachezaji walikuwa chini sana, unaona. Tunaamini mechi ya marudiano tutawapiga tu nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaamini wa kwanza kabisa kufuzu ni sisi Simba Sports Club, wa pili ndio watajua wenyewe, kati hao watajua, watajichagua tutafuata nani.
Sawa bwana, pole na matokeo.
Tumeshapoa ndugu yangu sana.